To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my people. Hey, hey. By the way, it's not a laughing matter. Lakini sometimes wacha tu tucheke. Tuongeze angalau siku moja mbili tatu manake we. Hey. Senior Dave. Senior Dave utatupeleka vibaya kweli. But anyway, hayo yasafanyika, yasaisha, tumeona vile yamekuwa. But that is why mimi huwa ninaona normally jambo lisafanyika, tusiwe wepesi sana kujudge. Tusiwe wepesi sana kujudge. For sure, mimi nimemwangalia Wamboi. Wamboi is very much mature. Wamboi is very much mature. And Wamboi anajua kila kitu chenye anafanya. Na Wamboi si ati namumiminia sifa tu bure. No, Wamboi has respect. Hata kwa Senior Dave. Manake yeye mwenyewe anajua Senior Dave, you are my mentor. Kile chenye ninafanya, ninafanya na nilikipokea kutoka kwako Senior Dave. So in that way Wamboi ana appreciate kile chenye amefanyiwa na Senior Dave. Na kiukweli anajua kama sio Senior Dave hangekuwa hapa mahali hapo sasa hivi. Maana I remember, unajua this imenifanya nimekumbuka hapo hiyo siku wakati Wamboi alikuwa analia. Wakati alikuwa ametoka kwa Senior Dave. Akaenda akakaa mahali akalia akasema, jameni, mimi sasa nimeachwa hivi. Sina kazi, sina cha kufanya. I was one of the people tuliambia Wamboi, Wamboi, you have a channel ushafunguliwa. You used to work kwa Senior Dave. Wewe ulikuwa unafanya kazi kama Senior Dave, Senior Dave akiwa hayuko. Sasa ni kama wewe umepewa the best present na Senior Dave ambayo hakuna mtu mwingine amepewa. Manake mtu mzuri kabisa, somebody ambaye anakupenda, sio yule mwenye atakuletea samaki kila siku. Huyo mtu hakupendi. Mimi nikamwambia clear, Wamboi, ushaonyeshwa kufua samaki. Go alone na utege hao samaki, uendelea kujiendeleza. Hey, I'm very happy. Wamboi alipoendelea, alipoanza tu mchezo mchezo tu, akaendelea. Wamboi ameprosper. Wamboi ameendelea mpaka amefika mahali amefika. So mimi I had no fear that Wamboi atakuwa amembetray Senior Dave. What I know, Wamboi was innocent. Wamboi hakuwa ameona huyu mtu ambaye yuko kwa Senior Dave. Na hiyo kitu nilikuwa nimekiona mapema. Manake kama tutamjudge Wamboi eti alikuwa afutie Senior Dave waya mapema, amwambie hoi, yule mtu ambaye unatafuta ako hapa. Basi na Senior Dave alikuwa ajue Bravo yuko kwa studio ya Wamboi. Yes, kila kitu iende draw. Kila kitu iende draw. Sasa kama hatuwezi tukamlaumu Senior Dave, ni kwa nini hakuona Bravo akiwa kwa Senior Dave, akiwa kwa Wamboi? I mean, hatuwezi mlaumu Senior Dave kwa nini hakuona Bravo akiwa kwa Wamboi. The same same way hatuwezi mlaumu Wamboi kwa nini hakuona Bravo akiwa kwa Senior Dave. Maana huyu mtu Senior Dave, huyu mtu Bravo aliplay along with these people. Alicheza na huyu akamaliza, akarudi akacheza kwa Senior Dave, na kwa Senior Dave sasa akaamua kunyamaza chi. Akaamua kunyamaza. Akasema even if it's death, let me die. But there is no secret I'm going to reveal. But my people, mimi hapa sasa kile kitu ambacho nataka tuangalie. Bravo alikuwa amejidai yeye ndiye muweza yote. Bravo alikuwa ameona yeye sasa Hakuna mtu ambaye ataweza kumfikia. Kumbe alivyokuwa nadhani imegeuka. Mimi ninaona Bravo akienda kunaswa. Mimi naona Bravo akienda kunaswa sasa kwa ushirikiano wa Senior Dave na Wamboi. That is when tunaenda kuona mafanikio katika kujua wale watu ambao Bravo amewaficha, ameficha wapi, ili hata Officer Ibrahim aweze kupatikana. Manake tuliona juzi yale yenye Officer Ibrahim anaendelea kupitia, kile kichapo Ibrahim anaendelea kutandikwa, kisha na maana eti ni kwa sababu pia Bravo ametandikwa. My people. So mimi napongeza Wamboi na ninakuomba Wamboi usikasirike. Of course unajua kiwanadamu unaweza ukakasirika. Why? Kwa nini mtu ananikosea heshima namna hii? Amenidhalilisha. Na chenye amenidhalilisha, chenye amenikosea heshima, mimi sijafanya. Kiwanadamu unaweza ukaangalia ukaona sijafanya vizuri. And I know that is why Wamboi ametoka hata bila kuaga, hata bila kusalimiana. But Wamboi, try na mshirikiane na DCI Fred hivi muweze kuangalia sasa huyu Bravo kwa undani, maana Bravo alikuwa kwako Wamboi, akawa ameleta uongo mwingi. Na kama Wamboi huko katika vile ulisema kazi yako unasaidia watu, unaisaidia jamii kutoka kwa wale watu ambao wamekandamiza jamii, saidia pia Kamene. Kamene yuko somewhere anaendelea kuteseka, maana ni mtoto wa college yule. Halafu Bravo nyang'au kama hile imemwachisha shule, ameenda kumpa ujauzito. Imagine. So mimi kile kitu ambacho ninaona hapa, Senior Dave, ungana na Wamboi. Go start from Wamboi, kutoka kwa Wamboi kwake, kwa ile mahali aliachia ile sanitation yake ya Bravo. Look at that woman, mamake Kamene. Sanitize mamake Kamene. Sanitize mamake Kamene so well, vizuri sana. Finish from there. Hoji Kamene. Kamene aongeleshwa vizuri sana. Walitoana wapi? Walifika wapi? Na walikuwa na mipango gani? Kutoka hapo, I'm very sure tunaweza tukapata a very big secret ambayo sasa hivi hatuna. Tunaweza tukapata ile white ambayo Bravo ameficha. Maana Bravo ameamua tu kuficha white. Na akishapatikana, evidence ikiwa ishapatikana, Senior Dave, wacha sasa hili niambie Senior Dave. Manake Senior Dave yeye ndiye anakuanga na kauruma kengine kenye hata sielewangi kanatokanga wapi. Na wakati mwingine anakuwa na hasira, anakuwa na hasira kama za Wakisii. Yes, ama za Wameru. Wewe Senior Dave, hizo hasira nataka usipeleke kwa Bravo. Wakati kila kitu kishajulikana, everything you make sure Bravo amepumzishwa. Huyo si mtu wa kutusaidia, wala si mtu wa kuja kuwa mtu mzuri. Hata kama atakuja kugeuzwa na Mungu, labda Mungu tu, si mwanadamu. Maana somebody mwenye ako ready mpaka analala chini anasema hata kama ni gari nikanyage, but I will remain silent. Huyo mtu alishaamua, my friend, yule mtu ashaamua. So mi naona kila kitu ikishapatikana, kila kitu ikishaenda vizuri, that man must rest in peace. Manake remember I said the mission is not yet complete until Bravo is proven death. That is when tutasema mission imeisha na kila kitu imeisha.
Senior Dave, rudi kwa mitaa, sanitize, make the streets clean. My people, sina mengi, wacha tuendelee kuombea timu Senior Dave. Haya yote yanapoendelea, Mungu awasaidie na Mungu awaongoze and everything iweze kugo smoothly. God bless you people. Wacha mimi niendelee kukunywa kunywa kakahawa kangu hapa nikiangalia siku itakuwaje. Mungu awabariki.